Tano, akapita zake, akaenda kumpa Hamisa tano. Alipofika kwa Paula, Paula akakunja, akasizi, akasema hiki chuma kiboko. Tulikuwa hatuna masikilizano vizuri kwa sababu boyfriend wake pia alikuwa amenimind kinyama nyama, kwa sababu jumba bovu linitupia mimi. Kasizi akupokea tano yake, na alipofika kwa Kajala, Kajala naye akana kama kusizi hivi, kama nitaposti video kwa sababu watu wengi mmechukua video ambayo tukio lilikuwa lishafanyika pale, wanakumbata hawajajua chanzo ni nini.
Mm, pale pale wanapokumbatiana.
Lakini end of the day nikakaa nikafikiria nikasema hapana, hakunaga vitu vya hivyo. Harmonize na Kajala walikuwa hawazungumzi kabisa, yaani nikwambia kabisa, hao watu wengine walikuwa mkiwahoji wanaweka tu ushabiki, lakini walikuwa hawazungumzi chui na paka, yaani chui na paka pita huko mara kibao tushakutana na Harmonize sehemu tofauti tofauti. Kajala huwa ashuki kwenye gari, hataki mpaka anapoondoka Harmonize, umenielewa? Sasa nikaona kama haya maisha ya hivi mpaka lini? Mimi mwenyewe Harmonize mimi sipendi kwa sababu ya mambo yake, masifa sifa yake, vile the way anavyokuwa anamtreat mwanamke vibaya, kwa sababu kiukweli walimmind kweli, kwa sababu sasa hivi nina kazi, Paula ndo ampende Harmonize hata kumuona, yani hata kumsikia, kwa sababu kama jana nimemuuliza Paula, tunaishi mara moja, hakuna kitu ambacho hakisameheki. Kunjua nafsi yako, sio lazima hawa wawe wapenzi. Mimi mwenyewe sitaki wawe wapenzi kwa sababu najua Harmonize ni mtu ambaye michoresho kwa wanawake. Kwa hiyo yeye abaki na maisha yake na Kajala abaki, wakionana wasalimiane. Kwani Harmonize katembea na wasanii wangapi? Mbona kibao? Na kisa sasa hivi imekuwa friends. Umeona eh? Kwa nini imekuwa hivi? Harmonize alitupeleka sisi polisi kwa shutuma kwamba tumevujisha video kama mnakumbuka. Umeona? Harmonize huyo huyo alimfuata Paula na Kajala nyumbani kwao kwa mama yake na Kajala Kimara na Defender usiku akarekodi na video zilitrend sana. Umeelewa? Akawa anakandamiza wale wafikishwa mahakamani kwa kosa la nini? Kosa la kuvujisha video. Umeona? Harmonize huyo huyo alikuwa na yani makolokolo kibao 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 ambayo kwa binadamu wa kawaida huwezi kumtazama mara mbili kama kioo cha jamii. Umeelewa? Alafu ile ndio ilimsababisha mpaka Harmonize akapola ubalozi wa benki kama mna kumbukumbu nzuri. Hamo alisema kuna kauli moja ambayo Paula mpaka kesho kutwa, yani yeye akikumbuka hawezi kumsahau, kumsamehe Harmonize, kwamba alisema kwamba kuna ile kauli anasema ukimchukua Roja unapata na Kalima story ya nyongeza. Kwa Kiingereza mnasemaje wasome? Lipa lipa lipia mlipie lipa nini? Mnunu. Yes, ehe. Unaona hiyo kauli mpaka leo Paula bado anayo inazunguka kwenye kichwa chake, na ndio maana hata jana alisema, yani Juma, ninakumind, haijawahi kutokea dunia nzima. Yani nitumia kazi, yani fursa ndio hivyo tu, mimi mwenyewe tu mkono ulikuwa unaniwasha nilivyomuona yule bwana Konde kafika pale kakaa kanisalimia peace kabisa.
Mwenyewe nilishangaa Juma, wanakumbuka pale Leaders ulikuja na
Unajua iko hivi, sisi tulikaa nyuma kabisa ya uwanja kwenye zile nyavu nyavu. Harmonize alipita bila kutusalimia ndani ya uwanja, alienda kukaa na kina Alikiba kama sijasahau, alikaa kina Alikiba, si Kibabude, walikuwa wamekaa ndani ya uwanja. It means kwamba wakati tumekaa na Ramata pale, alikuwa anatuangalia. City ilikuwa imejaa, sababu tulikuwa tumekaa sisi wakina Haji Manara na mke wake na watoto wengi, City ilikuwa imejaa. Baada ya kipindi cha pili tulihama tukaenda kukaa na kina Paula na Hamisa, kwa sababu wao walikuwa wanashangilia timu ya kina Mario. Benchi lilikuwa kubwa jeupe, tukawa tumekaa pale. Kukaa dakika 10 nyingi, yule baba sijui uwanjani alichomoka saa ngapi, alipitia wapi, alipenyea wapi na wale mambavu yake. Huyu hapa miguuni mwangu kafika, naona mtu jamani, sasa uso yuko ndani, ananipa tano. Sasa mwanamume mwenzio anapokupa tano alafu wewe ukataa, inaleta picha mbaya, unajua eh? Alafu hakunaga kile alichonikosea kikubwa mno cha kushindwa mimi kusalimiana naye. Kama yeye na bosi wangu anasalimiana, mimi nani? Umeona? Nikampa tano, akapita zake, akaenda kumpa Hamisa tano. Alipofika kwa Paula, Paula akakunja, akasizi, akasema hiki chuma kiboko. Akasizi akupokea tano yake. Na alipofika kwa Kajala, Kajala naye akana kama kusizi hivi, kama nitaposti video kwa sababu watu wengi mmechukua video ambayo tukio lilikuwa lishafanyika pale, wanakumbata hawajajua chanzo ni nini.
Mm, pale pale wanapokumbatiana.
Kwa hiyo mwanzoni akamchukua mkono kabisa yeye Harmonize akachukua mkono wa Kajala akamshika kinguvu hivi akamsalimia, akaendelea na kulo. Katika ile draft ni benchi Ya Kajala kwa watatu. Lakini huku na huku katika shangwe la mpira tunaangalia, nageuka hivi na namuona yule kijana Mudi katolewa.
Huyu hapa.
Mudi mnyama.
Mudi katolewa. Huyu Mudi katolewa hapa jamani, sio kwa watu wawili hapa. Ndio kama kuna video nilikuwa namfanyia Harmonize, you black guy, takuua. Ulete drama zako, nilikuwa namtania. Lakini end of the day nikakaa nikafikiria nikasema hapana, hakunaga vitu vya hivyo. Lakini mimi ndio nichukue nafasi hii leo bwana, ndugu zangu mmekuja, nimuombe radhi Kajala kwa sababu mpaka tunaondoka nikaliacha gari uwanjani, tulikuwa hatuna masikilizano vizuri kwa sababu boyfriend wake pia alikuwa amenimind kinyama nyama, kwa sababu jumba bovu linitupia mimi.
Boyfriend wake na Kajala.
Yuko China lakini hayuko hapa. Watoto wanamjua. Kwa hiyo
Lakini inavyosikia Harmonize ameshindwa kumove on, still bado anampenda Kajala.
Harmonize bado anampenda Kajala. Kajala ampendi tena Harmonize.
Kwa sababu gani?
Yaani hampendi.
Wewe una uhakika gani kama ampendi?
Like mimi najua kwa sababu mtu, dalili ya mtu anayempenda mtu unamuona usoni na movement. Harmonize anamhangaikia. Harmonize ashaenda mpaka gym kumfuata Kajala. Watu wa gym wakamtonya, Hamo anakuja. Anakuja sasa hivi amesema anakutafuta wewe. Kuna jina moja anamutaga nani? Mama nani sijui, mama nini sijui. Yaani jina moja hivi la kimahaba anamwitaga. Akamwambia hivi bwana, hiyo siku Kajala hakwenda. Hakwenda kabisa gym. Alikunja. Umeona? Kwa hiyo unaona dalili. Hata yeye Kajala unajua ni mpole. Akiwa anataka kitu Kajala huwezi kumzuia. Mungu Baba, we Kajala hamuogopi mtu. Akitaka jambo lake, ndugu yangu mtaongea mpaka mtaongea tena. Yaani kwa hii situation ya pili ambayo imemkuta, aliapa mpaka akaenda kutoa sadaka kanisani. Na pasta akamuombea kabisa. Sasa basi atakuwa mwewe mwenyewe, sio sisi. Kwa sababu sasa hivi Kajala bwana huyo hapo, bwana tajiri, bwana anataka kufunga naye ndoa. It means kwamba hata yeye mwenyewe Harmonize labda anataka ile peace tu, kwa sababu kama anaongea na Hamisa, anaongea na wasanii wengine kina Lulu Diva, kina Wema, basi anataka peace pia kwa Kajala.
Lakini Juma, anything can happen, huwezi jua.
Hakuna kuhappen tena.
Inaweza kashangaa Kajala wamerudiana na Harmonize.
Mama yangu mtanikoseshea hela, ndugu zangu, kwa tajiri mtanikoseshea hela.
Eh?
Nyinyi ndio mnachochea. Tajiri hapa yeye tajiri kakasirika.
Sasa hapa Juma kuna mazingira ambayo pia Harmonize ameanza kuyatengeneza.
Yaani
Unajua jana tu ile kumkumbatia, labda pengine alivyorudi nyumbani.
wewe kumbato unalionaje?
Eh?
Yeye ndo aliforce.
Sasa unajua mwanamke yule mara ya kwanza hawezi kukubali haraka haraka.
Hapana, nikwambie kitu kimoja. Yeye sio kwa sababu ya hadhara ya watu. Yeye angekuwa anataka kweli msamaha, wala asingetumia hadhara ya watu. Yeye rafiki yake mkubwa sana Lamata. Yaani Lamata anamsikiliza Hamo vibaya mno. Alafu Kajala anamsikiliza sana Lamata. Mpaka Lamata kanyosha mikono juu. Ujue ngoma imemshinda kwa sababu hata mara ya kwanza Lamata ndo aliwarudisha tena walivyogombanaga. Alafu kuna Mario. Mario anaongea sana sana na nani? Na Harmonize. Kwa hiyo kuna connection fulani ambayo wanaweza kupitia njia wakakutana licha ya mimi kuwakutanisha. Yaani havipingiki, na maana mpaka hizo nguzo kubwa zimeshindwa, mimi siwezi kusikizwa kwa sababu
Lakini kashindwa au unasema kashindwa? Kwa Malamata kashindwa.
no, Lamata alimfuata kiukweli. Lamata alijitahidi kumwambia. Yeye Harmonize alimfuata Lamata, alimwambiaga, lakini Lamata alijaribu kumshauri, alimwambia kabisa, bwana wewe ukiingilia haya mambo mimi na yeye sasa hivi tutapunguzana, ndugu yangu, wewe aache kama yalivyo, mimi nadhalilika sasa hivi, siwezi tena umri uliofikia huu sasa kuanza kudhalilika kwa mambo ya kipumbavu tena, ifike hatamu. Mwanangu katulia, mimi tena naonekana nipo huku, mara nimefanya hivi, mara acheze nao hao anaocheza nao, anawadhalilisha kwa mitandao ya kijamii. Mimi sasa hivi ifike sasa, kama ana dili la pesa aniletee, la tangazo nitalifanya, lakini sio kuniambia tena mahusiano na yeye. Ndio maana sasa hivi boyfriend wangu simweki hadharani, na bana na pini. Kwa hiyo fika hapa J5 Sinza kwa Lemi na Kariakoo. Maelekezo mengi mtayapata kupitia page yangu ya Instagram @jumalokole_02.
Kajala swala la vigodoro alimfai au?
Kajala lake originali. Kwa hiyo Kajala yeye hapa cha kumsaidia sana, na ameniambia kwamba yeye sana sana hata yeye anataka sidiria. Sidiria sana sana anataka, na Paula anataka sidiria. Kwa hiyo nitawapelekea, mtaona clip, nitakuwa na post clip kwenye page yangu ya Instagram.
Ukimpelekea zawadi si unamaanisha?
Na nikiwapelekea zawadi, yes.
Okay.
Lakini
Familia kabisa ile.
Ya, ile familia yangu wallahi tena.
Popote ulipo huko.
Mungu amenitunuku.
wanasema huwezi kumpelekea sidiria mwanamke wa mtu. Paula ni mwanamke wa mtu ujue.
The way ninavyoishi na Paula na Kajala ni sisi ni familia. Yule ni anko wangu. So chochote Na uhuru wa kumpelekea, kumwambia kama kinapendeza, lakini tu kikubwa nisivuke nje ya maadili. Hiyo inakuwa yapendeza.
Lakini pia Hamisa pia jana ulikuwa naye pia tumekuwa.
Hata Hamisa ninampelekea. Sasa Hamisa tunamuona kaumbika kabisa yule. Mtoto nalinali. Kwa hiyo Hamisa cha kumpelekea hapa nitampelekea sidiria. Esma nitampelekea sidiria. Kuna vyupi hapa vya kina dada pia. Kwa hiyo nitawapelekea vyupi japo nguo vya ndani, nguo za ndani.
Sema nguo za ndani.
Japo wasanii wengi hawapendi kuvaa nguo za ndani, lakini kwa mara ya kwanza kwa hii haya material nguo za ndani watavaa.
Juma, nani amekwambia wasanii wapende kuvaa nguo za ndani?
Wengi wanakwambia joto, wengi sana.
Wewe unaongea naye.
Wengi. Mimi naongea sio yeye, sio Hamisa, yani wasanii wengi wa kike hawavai nguo za ndani. Hawapendi, lakini kwa kupitia J5 basi sasa hivi watavaa.
Wewe umeajua kwa njia wavagi nguo za ndani.
No, sasa story ambayo mimi nakaa nao masaa 24. Sheikh, yani mimi simu yangu imejaa namba zao. Nakaa napiga nao story, tunakutana nyewe kwenye mishikaki Masaki kule usiku. Kwa hiyo story zao nazisikia. Kwa hiyo jambo la kawaida.
Sema sasa hivi kama wasanii hawana imani na wewe, maana kuna namna unachomoa betri Juma, unakaa nao, haya hayo ambayo unazungumza nao unayapeka tena kwenye peji yako.
Uzuri namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani nimepewa kipawa, kanijalia kipawa cha watu kunizoea, tuseme hivyo. Napiga nao story wakijua mimi, wale wananichukulia mimi Juma nipo kazini, ni kazi yangu. Kwa hiyo ndio maana ukute hata mtu napoandika habari yake, hata kama nimeikuta wanasimuliana. Na wakiniona sio kwamba wanaacha, wanasimuliana. Kwa hiyo hata nikiandika Instagram ni vitu vya kawaida, wanajua Juma ni mmoja apata kazi yake, wananisupport. Wananisupport kwa njia gani? Ninyi niende kwa niwaombe hela, watanichoka. Kwa hiyo wanajua Juma ndo kazi yake, basi alhamdulillah, ila tu ndo nisivuke mipaka hivi vitu kama hivyo havitakiwi.
Sawa Juma, kipindi cha nyuma nakumbuka Kajala aligombana na Hamisa, lakini pia jana tumemuona kama wako wameanza ule urafiki wa kipindi cha nyuma ambao walikuwa nao, na waligombana kwa sababu ya Paula, baada ya Paula kupelekwa kwa Rayvanny, kama una kumbukumbu nzuri. Lakini tumeona pia urafiki umekuja. Ni Paula ndo amejaribu kuwakutanisha tena ama kuna kitu gani ambacho kimewa connect tena?
No. Sio Paula, ila hakunaga gomvi lisilokuwa na mwisho katika hii dunia. Ukiona mtu anagombana na mtu mpaka dakika ya mwisho mtu pumzi inavyokata, huyo ana matatizo kichwani mwake. Yaani ifike kipindi watu sasa hivi tunadondoka sana. Umeona eh? Yaani imekuwa tuna uhai mfupi sana. Kwa hiyo ifike kipindi haya mambo ya dunia tuyachukue ni duniani tu, tusameheane, tuzikane, tufurahi panapostahili kufurahi, kwa sababu hata dini zetu pia zinasema hivyo, hatutakiwi kugombana. So wameona wenyewe wapi waliteleza, wakaamua wenyewe, kwa sababu wasanii wanaanzaga kuchatigi wa Snapchat. Wamechati Snapchat, Hamisa alimfuata Kajala akamwalika shughuli, na Kajala akaupokea mwaliko, kwa sababu Hamisa na Nandy pia walikuwa waongei. Kisa ile ugomvi wa Billnass kusema mtoto sio Billnass kitu gani, umeona? Wakawa wamechukizwa, Billnass kachukia, Hamisa pia akawa amechukia, kwa nini mumsingizie, vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakawa waongei. Lakini mwisho wa siku tumemwona Nandy kwenye shughuli, Paula kaenda kwenye shughuli. Kwa hiyo ina maana wamekuwa wameona haina haja tena. Sasa hivi wamekaa, wakae, wapambane, wapeane madili, watafute pesa basi.
Okay, hapo inamaanisha kwamba sasa hivi hata pia Kajala na Harmonize kuna namna alikuwa anazungumza kabla hapo, kwa sababu jana tumeona unakutanisha wewe pale. Ni kama wewe Juma ulikuwa unamforce Harmonize na kabla hapo Juma wewe Harmonize ulikuwa unamchukia, ujue ulikuwa unamzungumza vibaya na nini, lakini umeonekana kumvuta kumkutanisha na Kajala pale. Ni kwamba ni watu ambao walikuwa wanaongea muda mrefu ama ilikuwa ni vipi?